Wherever you're watching me from, may God bless you. God will send your destiny helper in your life. God will send somebody who will lift you. So today I want to tell you the story of Pastor Kitui. Pastor Kitui is a long-time pastor since I known him up to now. It is the power of God, not a human being. Don't ever try to abuse any servant of God. You don't know the call God gave him. And this is why I want to tell you today to understand Apostle Geoffrey what I want to tell you today. If you are a singer, be a singer. If you are a pastor, be a pastor.
Mm.
If you are a prophet, be a prophet. If you are an apostle, be an apostle. I don't want to say about the archbishop and the bishops. But today, I want to tell you about Pastor Peter Kitui, who is in my studio today, and Spark Media Records, ndani ya APGM TV Kenya. Na najua kwamba pastor atakwambia vile anaitwa na kisha yale amepitia kwa huduma wa uchungaji.
Mm.
Karibu sana pastor, na utuambie jina lako na mahali umetoka, na kisha pia vile niliwaambia, naitwa Apostle Geoffrey Ondieki.
Mm.
Nimetoka Nyamira County na kaa Nairobi County. Maisha yangu yote nimekaa hapo.
Amen.
Karibu sana pastor.
Mchungaji, tusalamiane kidogo. Amen.
Amen.
I love you so much, man of God.
I love you too.
Muda mrefu tumekaa naye katika mji huu Embakasi South.
Kabisa. Kabisa.
Baba, nimekuona umekuwa msaada wa karibu sana kwangu. I love you so much.
Amina, karibu. Thank you.
Kuna siku moja mtumishi, nilikuwa na shida.
Yeah.
Na nilipokuja kwako nilikuwa nimezama kabisa.
Kabisa.
Na ukanishika mkono ukaniambia, mtumishi, unaenda mbali.
Yes.
Mimi kama mtumishi wa Mungu naitwa Pastor Peter, nilikuwa nafunga huduma.
Unafunga huduma.
Nilikuwa nafunga huduma. Na nilipokuja kwako ukaniambia, mtumishi, umekuja mahali pazuri.
Yeah.
Na nikashukuru Bwana.
Amen.
Ukanitia nguvu. Sasa hivi bado naitwa mtumishi wa Mungu.
Mm-hmm.
Sasa hivi madhabahu yangu bado inaendelea.
Amina.
Niko tu hapa hapa kwa Njenga, opposite Mwindi Mweusi pale wape wape.
Mm-hmm.
Kwa majina naitwa Pastor Peter, the Fourth Man Gospel Center.
Mm-hmm. Kitui. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu amani akubariki mtumishi na kushikilia kwa maombi.
Nashukuru sana. Amen.
Wale wanaokupiga vita mtumishi ni shadow, maana mbegu ya Mungu haikufagi.
Yeah.
Mungu amani akutie nguvu.
Amina.
I love you so much.
Thank you so much.
Amen.
My viewers, wherever you are, this Pastor Peter Kitui and this Apostle Geoffrey in our studios, Pub Media Records.
Mm.
Na hapa tunarekodi nyimbo tofauti tofauti na tunafanya kazi ya videography na pia tunafanya kazi ya kutengeneza posters, pia tunafanya bana, tuna mashine za kutengeneza bana, tuna vitu za kutengeneza vitu za uchungaji.
Amen. Mm. Amen. Mm.
Pia tunataka wachungaji wakuwe very hard working.
Mm. Mm.
Okay, nataka kusema nini? Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu mnaotuangalia. Usijaribu kumpiga mtumishi wa Mungu vita.
Amen.
Unapoona mshirika anayeshiriki kwa kanisa lako akianza kukuongelelea, ameanza kupata mahali anataka kujidanganya ajiende huko.
Mm.
Mimi kama kanisa langu nimekuwa na vijana wengi sana.
Mm.
Lakini vijana wale hawajakuja kwa sababu ya wokovu. Wengi wamekuja kwa sababu ya wasichana wawaoe ama wawaache ama wengine wawatumie wawaache.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Kama kwangu vile mimi nimekuja kujua, wengi hawajakuja kuokoka.
Mm.
Wengi wanataka uwasaidie, wakishasaidika waondoke.
Yes.
Hiyo ndio kitu nimekuja kuona mtumishi wa Mungu Nairobi hii. Na wengi sana hujifanya wanajua unabii, lakini mtu hajajua unabii.
Mm.
Mimi tangu nikujue ili mke wako aje ave, nilikujua na vile ulikaa na mtoto, nilikujua hiyo.
Mm. Mm. Amen.
Na wengi walisema kwamba Apostle Geoffrey is finished, lakini leo hii mimi naona ndio Mungu ameniinua kabisa.
Mm. Amen.
Maana sasa hii nina madhabahu zaidi ya mbili kuliko ile wakati, na yote nayang'ang'ana.
Amen. Amen.
Tuko Mlolongo, pia tuko Nairobi.
Mm.
Lakini najua tuko Mlolongo na Nairobi na Komarock.
Mm.
Na ile kazi nafanya Komarock ni Mungu amenituma Komarock.
Amen.
Na ni Mungu amenituma Mlolongo, na ni Mungu amenituma Mukuru kwa Njenga.
Mm. Yes.
So ndio maana nakwambia kama Vothman, because I known you long time ago.
Yes.
Lakini kuna vitu viwili vitatu naweza kukuambia vya kujenga huduma.
Mm.
Kuna mchungaji, wachungaji tofauti.
Mm.
Kuna mchungaji ambaye baba yake alikuwa ni mchungaji, alikuwa na kanisa kubwa.
Mm. Mm.
Baba yake akafa, akamwachia kanisa mtoto.
Mm. Yes, yes.
Huyu hana wito, yeye aliachiwa kanisa na baba.
Mm. Na baba.
Haya, mchungaji mwingine ni mchungaji aliyeenda shule akasomea Injili.
Mm. Yes.
Huyu mchungaji aliyesomea Injili ajui kiini ya kutafuta roho wa Mungu.
Mm. Mm.
Yeye anajua kwamba nilisoma Injili, this is my technique to preach the gospel.
Mm.
Atakufundisha Injili ya Kiingereza, atakufundisha Injili ya Kiswahili, lakini hajakufundisha Injili ya kiroho.
Yes. Mm. Mm.
Huyu ndio mchungaji wa pili.
Yes.
Mchungaji wa tatu ni mchungaji ambaye alianza huduma akiwa yeye na mke wake wakiimba Baba nisaidie, Baba nisaidie, akiwa na mke wake.
Mm. Mm.
Na hili kanisa Mungu akaliitika, likainuka. Huyu mchungaji alianza kanisa na mke wake, Na wakaendelea wakajaa, mke wake ataingiwa na roho ya kiburi.
Mm. Yes.
Mke wake atajiondoa, aseme mimi nina nguvu kuliko bwana yangu. Sasa naye mke huyu ataondoka.
Yes.
Akiondoka ataharibia huyu jamaa huduma yake.
Yes.
Atasema yule ni kahaba, yule kanisa litaendelea. So mlikuwa mmeanza na bibi yako na bibi yako atokeo. Leo nataka nikwambie kitu ya kwanza. Mwanamke unaweza muamini duniani kwanza ni mwanamke, ni mama yako kuzaa.
Yes.
Huyo ndio mwanamke wako. Mwanamke wa pili utaweza muamini ni yule amekuzalia watoto, lakini yule mmeanza naye huduma, kama mko zaa watoto na yeye, yeye atakugeuka kesho.
Amen.
Kwa hivyo leo nataka nikwambia kwamba tuwe tofauti na hawa wachungaji. Mchungaji mwingine ni mchungaji alikuwa mwimbaji. Ameona kuimba kwake amezunguka, amezunguka. Sasa ameona kushika ile microphone akifungua huduma itafanya. So huyu mchungaji ni mwimbaji, atakuwa anapiga manabii na mitume.
Amen.
Na anasahau ya kwamba kwenye vidole vyetu tumebeba wachungaji. Leo nataka nikwambie kuhusu wachungaji tumebeba kwenye vidole vyetu. Hizi vidole ni vitano. Na hawa ni wachungaji wote. All these five fingers we have the servant of God. This is the first the servant. Jina lake ni mwalimu. Huyu mwalimu Anoni ako hapo. Kazi yake amke asubuhi, afundishe Injili, Bible study, aifundishe vizuri. Hii ndio kazi yake ya mwalimu. Huyu ambaye atakuja hapa ni mchungaji, atachunga kazi mwalimu amefanya. Anaitwa mchungaji, atawaombea, atatafuta zile 99 zimepotea, azirudishe kwenye madhabahu. Huyu mwingine sasa, huyu kazi yake ni kuchunga na anaweza kula kondoo zake. Kwa sababu gani? Mchungaji akichunga kondoo, inabidi achukue moja achinje, akule, ili ndiposa aendelee uchungaji vizuri. Lakini asipochunga atachinja zote zitakwisha. Huyu mchungaji wa tatu anaitwa evangelist. Ni mrefu na ni mwembamba na ni mrefu sana. Yeye ameshinda hao wote. Kazi ya evangelist ni mkali sana. Na anaweza ukutuzi. Na evangelist anatembea kote ulimwengu akihubiri Injili. Kama vile mtumishi wa Mungu Ezekiel Evangelist Mombasa. Umeona akifanya mahuduma. Ni mchungaji gani Kenya amefanya huduma za nje za nje? Ni Ezekiel peke yake. Ametembea in all country. Huyu ndiye akona kibali ya kutembea. Huyu mtu anafanana na mtu nitakueleza baadaye. Huyu anaitwa evangelist. Kazi yake atembee, aombee watu. Evangelist kuna power ya kuombea mtu kwa umbali na anapona. Na anapona kabisa. Evangelist. Huyu ni mtu akona power. Huyu unaona ni mfupi anafuatana na hawa, anaitwa prophet. Prophet ni mtu wa vitina. Huyu anaitwa prophet. Sio wote wanatoa mapepo. Prophet anaweza ona mambo.
Yes.
Lakini hajui kuyatoa. Anaweza ona mpaka kenye ulikula jana, lakini hajui kufunga. Anaweza ona jeneza inakubeba, lakini hajui kufunga jeneza. Anaitwa prophet.
Yes.
Huyu prophet anajigambanga sana kila mahali huenda. Prophet anaona kila kitu anajua. Ataongea kwa ndimi. Heta divinity consign of light reduction nabii. Ever sign accurate my father redeemer. Huyu anaitwa prophet. Ataona, lakini tuko naye assembly. Huyu anaweza ona atatoa. Kuna prophet ataona na atafunga. Huyu akona kibali ya utume ndani yake. Prophet ambaye kuna utume ndani yake ataona na atafunga na ataondoa. Huyu anaitwa prophet. Sasa kuna huyu anaitwa yeye ako kando na unaona kamekula kamenona. So kamekaa kando akana stress na watu. Kamejitenga sana akana marafiki. Sasa huyu ndiye anafunga hao wote. Anakuja anaitwa kufuri. Unawakunja, unaweka kufuri. Anaitwa apostle. Huyu apostle hakuna jina ambalo nimesema archbishop na mabishop. That is the title of this world. Lakini apostle, Yesu akasema nimekupa nguvu na mamlaka ya kufukuza pepo kwa jina langu.
Amen.
So huyu mtu amewafunga wote. Anaweza hubiri, anaweza kuwa mwalimu. Apostle anaweza kuwa mwalimu, anaweza hubiri, anaweza kuwa evangelist, anaweza kuwa nabii, anaweza kuwa kila kitu. Ndio maana unamuona Awor amebeba kibali ya unabii, amebeba evangelism. Maana mimi sitawahi sema ati kuna mchungaji anatumia majini. Kama anatumia nguvu za giza zitakwisha. Nguvu za giza zitakwisha, lakini neema ya Bwana itasimama.
Amen.
Yesu akianza huduma alitumiwa mpaka nyoka ili mjaribu. Yesu akasema ya kwamba imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Amen.
Yesu akajibu hivyo. Leo hii kitu kitapeleka watu mbinguni. Mr. Peter, I respect you and I salute you.
Kitu kinakupeleka mbinguni ni kufundisha neno na kufungua watu na kufungua vijana walioteseka na kuombea majina inaitwa siku hizi Gen Z.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Kuombea hizi majina ni kuingia kwenye mlima Sabasaba.
Mm.
Hii Sabasaba tunaenda, tuingie kwenye mlima tuombee vijana wetu.
Mm. Mm. Yes.
Si ati sisi wachungaji tuko kwa barabara maandamano.
Mm.
Tuingie kwa mlima sisi tuombee vijana. Kwa hivyo vijana wakiona mapasta tuko kwa barabara, tunajiita Gen Z, hatuna Mungu ndani yetu.
Amen. Mm. Mm.
Kwa hivyo sisi Sabasaba hiyo wanatangaza, tuingie kwenye mlima.
Ndani. Mm.
Tuombee vijana wasiangamizwe.
Mm. Mm.
Tuombee jina Gen Z. It is another one ambao nataka kuambia leo.
Mm. Mm.
Jina Gen Z ni jina la kuua vijana kuanzia 16 years to 40 years.
Mm. Mm.
Hawa ndio generation.
Mm.
So tukikubali hawa watoto wapigwe, we have no generation tomorrow.
Mm. Mm.
We have no generation tomorrow. That is why I respect you as a servant of God. I have called you in my studio.
Mm. Mm.
Tumetembea nawe in our studio.
Mm.
What I want from you, go and teach the true gospel.
Mm. Amen.
Usiwahi mpiga mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kama mtu ni mwimbaji aimbe.
Mm. Amen.
Kama mtu ni mhuduma ahudumu.
Amen.
Kama mtu kazi yake ni fanya.
Mm.
Lakini manabii wachana.
Amen.
Manabii kama Geoffrey wachana naye, uwezana na huyu.
Mm. Mm.
Mimi nimeombea viwete, nimeombea viziwi, nimeombea magaidi, nimewanyang'anya bunduki.
Mm. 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 Mm.
Hapo mahali nimehamia ndio nimenyang'anya na bunduki.
Mm.
Hapa mahali nimekaa saa hii ndio huduma yangu inasimama.
Mm.
Leo hii ninaona mwangaza katika ulimwengu. Na nimeona Mungu akiinua watu na kufanya huduma.
Amen. Amen.
Siku pastor ulipopanga ufunge huduma, kuna kitu Roho Mungu alisema kwamba usiwahi jisumbua na ulimwengu.
Mm. Mm.
Usiwahi jisumbua utakula nini kesho.
Mm.
Jisumbue huduma yako utaifanya vipi.
Amen.
Kwa hivyo leo nimekuambia kwamba kuishi katika huduma na ukaa katika huduma.
Mm. Amen. Amen.
Ndio maana naambia mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, mahali popote ulipo, Peter Kitui atakupa ile historia ambaye ya wokovu wake na vile ambavyo amefanya huduma.
Mm. Mm. Mm.
Wengine watamuona wewe uko hivi, mimi najua story ya Peter Kitui.
Mm.
Hakukimbilia kuoa number 1.
Amen. Yes.
Wakati mke wake alimwacha alivumilia miezi 6.
Mm.
Leo hii wa vijana wa siku hizi wanaoa leo, kesha uko madhabahu.
Mm. Amen.
Anaoa leo, kesha uko madhabahu.
Yes.
Kazi ni za gani hilo? Mtu anasaa leo, Sunday ameleta mtoto kanisani.
Amen.
Inabidi tuwafundishe.
Mm.
Mtu akizaa mtoto anamaliza miezi 3.
Mm. Miezi 3. 90 days.
90 days kama ni msichana.
Yes. Mm.
60 days siku kutusumbua.
Mm.
Hapo tunaongea kiroho na mambo inatendeka.
Mm. Mm.
Lakini leo hii mtu anaacha ndoa Monday, anaoa Wednesday.
Mm.
Si huyu alikuwa naye kutoka mwanzo.
Mm. Mm.
So hii ndio imesumbua huduma zetu kama wachungaji. Mtu anakaribishwa kwa kanisa, hajaulizwa mahali ametoka amefanya nini.
Amen. Mm.
Nimekuwa na vijana kanisani, hawajaulizwa walifanya nini wakaenda pale. Ni kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Hawaelewi huduma ya siku hizi. Nipate washirika wajae kanisa yangu.
Mm.
Nipate washirika wanaweza jaa lakini hauna neema.
Mm.
Wanaweza jaa lakini hauna neema.
Amen.
Watumishi wa Mungu wamekuwa namba 1 kupiga watumishi wenzao vita.
Mm. Vita.
Wachungaji wanapiga vita. Ndio maana kaimba wimbo nasema kwamba nitumie malaika waniongoze, nisiongozwe na ulimwengu.
Mm. Mm. Amen.
Kwa hivyo nakukaribisha sana na Mungu akubariki.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, jisikie uko nyumbani na hubiri injili ya Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Itangaze kila mahali uendapo.
Amen.
Ninaomba Mungu atushike mkono, atupe neema na kibali.
Mm. Amen.
Mimi injili yangu nilipokea kwa wito.
Mm.
Mimi nilikuwa nafanya kazi nikaipata kwa wito. Baba yangu si pastor. My mom si pastor. Hakuna mtu pastor kwetu. Ni mimi peke yake niko pastor. Na mimi sijaitwa kuwa pastor, nimeitwa kuwa the prophet.
Mm.
Nimeitwa kuwa the apostle.
Mm.
Nina drive out the demon.
Mm.
Kuna kijana anaitwa pastor wa vijana.
Mm.
Pastor wa vijana, if you know him very well, he was a gangster.
Mm.
I delivered him from all the way from gangster to be a good man of God.
Yes.
Leo hii anapohubiri, leo hii ni bodyguard wangu, nimemwona siku nyingine kwa kibali, nimemfungua atembee kila madhabahu anasikia.
Mm. Mm.
Kila mwimbaji kwangu sijamfunga kwa kanisa langu, watembee wakihubiri injili.
Mm. Amen.
Waimbaji wakiwa kwa kanisa langu na watuma wakahubiri injili.
Mm.
So, wewe unaweza semaje kuhusu neema Mungu amekupea?
Nashukuru mtumishi. Nashukuru nimerudi tena, ama nataka kusema tena kwamba mtumishi, neema ambayo Mungu amenipatia mimi huhubiri tu injili ya kwamba madhabahu, Bwana apewe sifa.
Amina.
Unajua kama vile wewe Mungu amekutumia hata leo umenipatia ufunuo ya kwamba hizi vidole kumbe zina sababu, kila zina maana yake. Bwana apewe sifa.
Amina.
Nashukuru sana man of God, umenipeleka viwango eti kana kwamba kila kidole kiko na unabii wake.
Yeah.
Na sikuwa naitambua zaidi. Mimi kutembea na vidole lakini sijaitambua. Man of God, kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu.
Amen.
Nakupenda, nataka kusema kwamba mimi Mungu ameniita tu kuhubiri injili ya madhabahu.
Amen.
Ninapokuangalia na pia Mungu ananionyesha kwamba madhabahu yale yanayokukula. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Maana ukisoma kwenye kitabu cha Isaiah 10:27 maandiko yanasema kwamba nira itaharibiwa ni kwa sababu ya kutiwa mafuta. Maana ya madhabahu, nira ni nini? Unakuta mtu ameng'ara njiani mtumishi, lakini ana shida. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha 2 Kings 19, maandiko yanasema kwamba palikuwa na mji mmoja ulikuwa unapendeza zaidi. Na ulipokuwa ukipendeza watu, mama mmoja akajitokeza alipoona mtumishi wa Mungu Elisha akipita, akamwambia, mama, mtumishi wa Mungu, unapoona mji huu unapendeza, lakini unazaa mapooza, watoto wetu wanakufa ovyo ovyo, maji yetu ni machungu. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu, mtumishi wa Mungu akamwambia mama, nenda ukaniletee chombo kipya na ukakitie chumvi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Eti alipoleta akaenda kwenye kilindi cha ule mji akavunja madhabahu, akasema tangia siku ya leo hakutawahi tokea mapooza wala maji machungu wala maafa. Bwana apewe sifa.
Hallelujah. Amen.
Na ndipo sasa Mungu ameniita pale, tunahubiri tu injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nataka kusema wale wanaokupiga vita, man of God, wale wanaokupiga vita hawajakutambua.
Amen. Hao ni kiki yangu.
Hawajakutambua.
Wanaponipiga vita ni kiki yangu.
Wangenielezea mtu ambaye nimetembea naye kwa muda mrefu, ukianza huduma, wangeniuliza mimi Pastor Peter. Unaona?
Yeah.
Wewe ni mtu ambaye unashika watumishi mkono, na mara mingi sana mimi kusema kwamba mtumishi wa Mungu, wewe Mungu anakupeleka mahali.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema kwamba Yesu alipokuwa akitoka mahali akakuta mti mmoja umenawiri zaidi.
Amen.
Ulipokuwa umenawiri akaenda atafute tunda ndani yake, kukakosekana tunda. Na akasema kwamba ninapoenda hivi, ninaporudi nisipate huu mti kama bado umesimama.
Amen.
Akapata umenyauka. Ina maana nini? Wale watu wanaohubiri injili ya ukweli lazima wapigwe.
Watapigwa.
Lazima wapigwe.
Lazima.
Na mti ulio na tunda lazima unapopita njiani lazima utupie jiwe ndipo upate tunda ndani yake.
Utapigwa.
Kama jiwe ugonge tunda lianguke chini upate kulila. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Lakini nataka kusema man of God, mimi nakupenda.
Yes. Amen.
Nakupenda. Mimi viwango ambao umenipeleka ni mbali.
Amen.
Na nashukuru sana. Wacha Mungu amani akutie nguvu.
Thank you so much.
Akubariki katika ule mji ambao unaohubiri huko kwa Njenga. Mungu akubariki na kupatie kibali zaidi mbele za waganga, wachawi, wagonjwa waliopooza, walioandikiwa ripoti na madaktari ya kwamba hawatapona.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Na naamini kwamba wanapokuja kwako lazima Mungu aachilie kibali.
Amen. Amen.
God bless man of God.
Thank you so much. You have seen Apostle Geoffrey many times.
Amen.
God is using me to heal many people.
Amen.
Nimeombea viwete wakapona. Nimeenda Mama Lucy nikatoa msichana alikuwa ICU. Alipopona watu walistuka, kumekuwa vipi? Na niliingia ICU, tangi zote za ICU zikaanguka. The same day, tangi zote za ICU zikapiga kelele zikaanguka. I commanded the Holy Spirit of God to come down. Yoyote ambaye anateseka na ugonjwa, Mungu akanipa neema, akanipa kibali. And God sent me to preach the gospel. This is the time that God is going to lift you and your ministry. And this is the time that I prophesy to you that whoever who is fighting you is against you, whoever is against you, God is going to stand with you and is going to send your destiny connector, your destiny helper who will take you to another level and who will take you to another level and you to your ministry and to notify what is in you.
Amen. Amen.
The power of God that is in you, God is going to do great things to your life. And that is why I call it the greater office hope is coming.
Yes.
Your tomorrow, nobody knows. Your tomorrow, God is going to anoint you. God is going to lift you. God is going to do things people they cannot even identify how God has done all this. By the blood of Jesus and the power of Jesus Christ, things are going to work well. Pastor Peter Kitui, I love you so much.
Amen.
May God bless you.
Amen.
I know that we are going far. And all servants of God, wherever you are, we are watching us from, just support these ministries, support our ministries. We need to reach out by preaching the word of God and the ministry. May God bless you so much. And I can say for today, it is the power of God and the anointing. May the Lord bless you and go far in Jesus' name.
Amen.
Shalom, shalom.
Amen.